Ukisikia la mgambo limelia basi ujue kuna jambo. Naam, hali gani mwana Alobo Vibes TV popote ulipo, mimi ni Mr 911. Yule boy anayekuletea umbea, lakini nje na umbea anakuletea zile fact au zile habari zilizoko nyeti nyetini na zinasakauliwa tena na kuletwa kwenye uwazi uwazini, ni hapa hapa Alobo Vibes TV. Kwa mara ya kwanza tena tunamuona Shani Bebe Star akirudi kwenye game, na baada ya kurudi kwenye game amelalamika life ambalo analoliishi pale kwa mshikaji wetu wa faida ambaye ni Nyago Man. So kumbe maisha yake bwana yalikuwa ni magumu kwa namna moja ama nyingine. Watu wanadai kwamba hii ni kiki ya kupush mziki wake ambao, I mean track lake ambalo ameweza kwenda kuliachia hivi punde, lakini wengine wanatafsiri kwamba yamkini ndivyo ilivyo, maana mshikaji wetu Nyago kama unavyojua wake walioko kwa upande wake ni wake wawili, lakini na mzazi mmoja ambaye ni mzazi mwenza, lakini pia na ndoa aliyoifanya na Dogo Zuu. Lakini kwenye ndoa aliyoifanya na Dogo Zuu uliwaona wake zake zote, I mean wake zake wote wakishiriki kwenye ndoa hiyo. Lakini haya ndio ambayo aliyaongea Shani Bebe Star kupitia exclusive interview aliyofanya na moja ya kituo cha habari hapo nyumbani kwetu ambacho kinaitwa Moz Public TV, na mshikaji wetu wa faida ambaye alikuwa ni mzee mzima Fadhili Kmax ambaye aliweza kufanya interview hiyo. So nitakuachia baadhi ya vipande kwa sababu ya copyright na mambo mengine ili uweze kuenjoy. So soon as possible tutakuletea Shani kwa long story uweze kumsikiliza nini na nini anachokipitia na nini na nini kinachofanyikana kwenye maisha yake sasa hivi na Nyago. Je, ana boost wimbo au ni kufanya tu au kwa sababu naye asikike, au ameletwa kuwa kama vile hasimu kumpa bimdada challenge na kuwapa wasanii wengine wa kike challenge, ukizingatia sasa hivi Malkia amekuwa ni mmoja ambaye ni Dogo Zuu, anaendelea kuburuza game na anajiamini sana, lakini pia yupo Huba, lakini pia tulimuona tena Brenda, lakini sasa hivi kama kwenye ramani ya mziki hayupo. So yamkini anarudishwa huyu hapa Shani kwa namna moja ama nyingine. So tumsikilize kwanza alichokisema. Mimi ni Mr 911. Salia hapa hapa Alobo Vibes TV na uendelee kusubscribe by the way. Subscribe kwetu pia, lakini pia usisahau kusubscribe kupitia Moz Public TV ambao ni washirika wetu by the way.
Ya kile kitu kina ukweli ndani yake.
Kina ukweli ndani yake. Yaani vipi? Ni kwamba kile kitu tumesikia unaimba mle, unataka kuondoka, unateswa na Nyagomani, unapigwa. Ukweli kabisa.
Ni kweli siku hizi siko poa na mume wangu.
Shida ilianzia wapi?
Changamoto tu za hapa na pale, alafu hatuna maelewano.
Tunakuona unapendeza Shani. Hizo changamoto kweli inakuwa.
Kupendeza ni kawaida. Alafu shida zangu ni zangu mwenyewe.
Okay.
So kwa sababu nikiwa na shida ndo kila mtu ajue. Ndo ziko tu ndani yangu.
Sawa. Na hizo shida zilianza lini? Zina muda mrefu kidogo au zimeibuka tu ghafla?
Hizo shida ni za muda sasa. Kwa sababu mi kama mwanamke, ndoa ni ya kwangu na mimi ndo nahitajika kuitengeneza.
Okay.
Ilinibidi tu niweze kuvumilia lakini imeshindikana.
Well, tunaona unaachia nyimbo Kirui, umeachia nyimbo Kirui. Inawezekana vipi uachie nyimbo ambayo tena na tumemwona Nyagomani ameshare ile nyimbo ile? Eh? Kuna utata kweli hapo katikati?
Anaweza akashare lakini tukawa tuna maelewano.
Au anafanya kwa sababu ni kazi?
Sio eti kwa sababu ni kazi. Ila anasupport tu ndugu zake lakini ukweli upo.
Okay. Yaani kwamba wewe na Nyagomani hamko vizuri kabisa.
Hatuko poa.
Okay. Sawa, huu ugomvi ni nani ameanza? Wewe kwamba una mtu unatoka naye au Nyagomani? Nini ambacho umeona hakiko sawa? Unajua mashabiki wanahitaji kujua kutoka kwenu vitu vingi, na hichi ni moja kati ya kitu ambacho wanatakiwa kukijua kutoka kwenu. Ni kitu kikubwa sana, na hata waliposikia nyimbo walikuwa na maswali mengi ambayo walikuwa wanajiuliza, Shani kwa nini ameimba kitu kama hichi? Imekuwa vipi? Ni kwamba Nyagomani amnunulii nguo, mbona tunaona anapendeza na bado unaendelea kuishi kwa Nyagomani, imekuwa vipi?
Ni vile tu heshima mwanamke ni kuishi kwenye ndoa. Lakini ikishindikana ndo mtu anachukua maamuzi kama nilochukua mimi. Ndio.
Kwa hiyo tutegemee kuona unaondoka.
Yaani lazima, siwezi kuvumilia upuuzi na siwezi kuendekeza ujinga.
Unajua kuna watu wanakuwa na vitu wanala kwake kwake.
Yaani hivi mfano tunagombana na mtu, umuhimu wake kwenye maisha yangu unaweza ukawepo ama mimi kwake. Kila mtu amemsusa mwenzake.
Kwa hiyo sasa hivi kila mtu analala upande wake.
Ndio.
So kwamba Nyagomani anakuwa anawapa nafasi, anampa nafasi sana bi mkubwa, anashindwa kukupa wewe nafasi.
Yaani hiyo ni kawaida yake na nilikuwa nishazoea, lakini sasa kuendekeza ujinga ndo umenishinda.
Okay. Ni kwamba alikuwa anapendelewa sana bi mkubwa.
Sio kwamba kupendelea, yani ilikuwa ni tabia yake.
Ni tabia yake amejijengea kwamba bi mkubwa ndo bi mkubwa.
Sio kwa sababu bi mkubwa ndo bi mkubwa, yani amejijengea tu, mimi nikijisikia kufanya hivi nafanya. Kwa hana mipaka.
Sawa, ili swala umemshirikisha shemeji yako yoyote? Maana pale tuliona kwenye nyimbo mlikuwa na Bob GM ndo mlikuwa mnaimba, na ile nyimbo aliandaa nani? Uliandaa wewe baada ya kuona mambo yamekuwa mazito au vipi?
Ile wimbo aliandaa mume wangu kwa sababu na yeye alikuwa ashafika mwisho.
Okay.
Kila mtu alikuwa ashachukua maamuzi yake kabisa na akaridhia maamuzi yake. Yeye ndo aliandaa ule wimbo.
Okay. Sasa kama aliandaa, kwa nini wewe unaweza ukaimba nyimbo ya mtu ambaye umechukiana naye kweli? Mtu ambaye mmekorofishana naye?
Sio kwamba aliandaa eti na mimi nikiwepo. Yaani aliwapanga tu ndugu zake ndo wakanijia tukafanya kazi. Kweli ni aliyekuwa.
Hivi chanzo kabisa cha wewe na yeye kuachana nini?
Nimeshindwa tu, nimechoka.
Okay. Mbona kama mbungi imekuwa nzito hivi? Mbungi kama ni nzito sana. Sasa wewe umejipanga vipi? Ni kwamba unataka kwenda kulea mwanao mwenyewe?
Nitaweza kwa sababu sina watoto, nina mtoto na mtoto mmoja hawezi akanishinda. Majukumu sio mengi sana. Ndio. Nitatoboa tena vizuri sana kwa sababu nilikuwa na Nyagomani. Chances za mimi kupata kazi zilikuwa nyingi, lakini Nyagomani alikuwa hataki.
Okay.
Lakini kwa sasa nitakuwa uhuru, yani nitakuwa najisikia kufanya chochote kile. Yaani yoyote atakayekuja Shani tufanye kazi tunafanya.
Na utakuwa unafanya kazi chini ya Kirui ama vipi?
Sio chini ya Kirui kwa sababu nishavurugana na mume wangu. Yaani ni tena nifanye kazi chini ya Kirui? Yaani kukaa haiombi kuniuliza eti nakaa hapo mpaka lini. Bado nipo chini ya utawala wake, lakini mimi nishakuwa na maamuzi yangu. Yaani sina siku wala saa.
Au kuna vitu vyako unaweka sawa?
Yaani ndo kama hivyo, yaani nikikamilisha tu mambo yangu.
Unajikataa. Watu wanaanza kukuona je.
Kawaida.
Du. Uoni moyo kuuma unaposema unakwenda kumwacha Nyagomani sasa.
Wala Nyagomani kwa sasa hivi ni mtu wa kawaida tu.
Okay.
Ya.
Sio chochote kwako tena.
Yaani hanitishi kwa lolote.
Okay.
Kweli ni sahihi, lakini ndoa ni ya mtu peke yake.
Okay.
Na mwenye maamuzi ya kukaa kwenye ndoa ni mtu mwenyewe. Kwa hiyo maamuzi ni kwa kila mtu.
Okay.
Lakini inatubidi tu tuvumilie. Na kwenye ndoa sio kwamba eti mtu akisema eti naondoka kwetu kwamba anamaanisha kuondoka. Lakini mimi sijasema hivi kwa sababu eti kwamba mimi sijamaanisha. Mimi namaanisha, lakini nimegusia kwa wengine. Kwa kitu kama hiki wanaweza wakajifunza vitu vingi.
Yes.
Unakuta changamoto za mashemeji, wewe unafanya hivi, yeye anakuja kuvuruga, yani vitu kama hivyo. Inabidi tu wavumilie.
Okay.
Lakini mimi na moyo mdogo ndio maana nimeshindwa kuvumilia.